Alafu zakatul qudra, kutoa msamaha ni zaka ya uwezo, yani kusamehe hali ya kuwa unaweza kuchukua maamuzi ni sawasawa na kutoa zaka. Aljahlu yufsidu kulla amrin, ujinga uharibu kila kitu. Alkutubu basatinul ulama, vitabu ni bustani za wanachuoni. Alhasadu yufni aljasada, husda huumaliza mwili, kwa sababu hasidi huwa anajitafuna ndani kwa ndani, hivyo basi anakuwa anaisha mwili wake. Al-a'malu thimaru niyati, matendo ni matunda ya nia, kwa maana mtu ananuia kisha athari ya nia yake inaonekana katika matendo anayoyafanya. Almar'u makhbuun tahta lisanihi, mtu amejificha chini ya ulimi wake, yani kabla ya yeye kuzungumza huwezi kumjua ni nani, lakini atakapozungumza utamjua yeye ni nani na uhalisia wake. Al'adatu aduwwun mutamallakun, ada na mazoea ni adui anayemilikiwa na mtu. Ada yako, mazoea yako ndiyo adui yako wewe mwenyewe. Asidqu libasul haqi, ukweli ndiyo vazi la haki. Mtu mkweli siku zote anakuwa amevaa vazi la haki. Alhilmu sayyidul akhlaqi, upole ndiyo bwana wa tabia njema. Ukiwa mpole ni ishara ya kuwa na tabia njema. Aladabu suratul aqli, adabu ndiyo picha ya akili, yani tutambua akili yako kutokana na adabu yako. Laisa kullu ma yalma'u dhahaban, sio kila king'aacho ni dhahabu. Waswahili pia walisema hivyo. As-sadiqu waqta adh-dhiqi, rafiki wa kweli hujulikana wakati wa shida na matatizo. La taghurruka almadhahiru, almadhahiru khaddaa, usidanganywe na muonekano, kwa sababu muonekano una hadaa. Waswahili pia walisema mbwa mwitu amevaa ngozi ya kondoo. Usidanganyike na madhahiri ya watu. Bitnatul ghaniyi intiqamun liju'i lfaqiri, shibe ya tajiri ni kisasi kwa njaa ya fukara. Hakuna faida ya kushiba wakati kuna mtu mwingine ana njaa. Mwenye shibe amkumbuke mwenye njaa. Waqtul akli yatiru alaqlu, wakati wa kula akili huwa inaruka kabisa, watu wanakuwa hawaelewi wanapokuwa wanakula. Waqtul akli yatiru alaqlu. Alfaraghu ummu radhila, mtu kukaa tupu bila shughuli yoyote ndiyo msingi mkubwa wa mambo mabaya. Na Allah alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha faraghta fansab, ukipata faragha simama ufuate ibada. Alistihza'u bil akharina khaslatun sayyi'atun, kuwafanyia shere wengine ni tabia mbaya. Kuwacheka watu ni tabia mbaya. Usimcheke mtu kwa sababu huwezi kujua kesho wewe utakuwaje na utakuwa wapi. Lakini pia naskharu min al-akharina wa nansa maayibana, tunawafanyia shere wengine, tunawacheka, alafu tunasahau aibu zetu. Tunaona vijiti kwenye macho yao wakati tuna magogo yametushinda kwenye macho yetu. Lakini pia kad taktuluna mujarradu kalimatin, lazima tuangalie maneno tunayozungumza, kwa sababu neno moja tu linaweza likatuua sisi sote. Mtu achunge maneno yake anayozungumza. Mahma ightasala alghurabu lan yusbiha abyadan, kunguru kadri atakavyooga, vyovyote atakavyooga hawezi kuwa mweupe. Na hii inakuja kwa mtu ambaye ana tabia mbaya mbaya anapojaribu kuigiza tabia nzuri. La ahada ya'lamu almataiba waraa najahika, hakuna anayefahamu tabu ulizozipitia nyuma ya kufaulu kwako. Watasema tu innahu mahdhudhun jidda, ana bahati mno huyo. Alkullu yuzakki nafsahu wa yattahimu alakharina, maisha tuliokuwa nayo sasa hivi kila mmoja anajitukuza yeye na kumtuhumu mtu mwingine, anaona yeye hana makosa. Assalamu alkhadi'u aswa'u min alharbi almu'lina, salamu yenye kuhadaa ni mbaya zaidi kuliko vita vya wazi vilivyotangazwa. Alkalbu kalbun hatta walau kana lahu tawqun min dhahabin, mbwa ni mbwa tu, hata akivishwa cheni ya dhahabu shingoni tabaki kuwa mbwa tu, hata aweje tabaki kuwa mbwa tu, hata avishwe cheni ya dhahabu ni mbwa tu. Dhailul kalbi daiman muwajjun, mkia wa mbwa siku zote unakuwa umepinda au nyooki. Mkia wa mbwa Siku zote unakuwa umepinda, au nyooki hata siku moja, lazima upinde. Al-abu kanzun, baba ni hazina. Wal akhu rahatun, na ndugu ni raha, ni burudani, pumziko, furaha. Wasadiqu kilahuma ma'an, na rafiki anakusanya vyote viwili, hazina na furaha. Alhayatu raghidatu tub'idu tajaida anil wajhi, maisha ya furaha yanaepusha mikunyanzi usoni. Hata kama una shida, jaribu kujifurahisha, jipe furaha, maisha ndiyo haya haya tu. Qad yukhfi alwajhu alhasanu qalban qabihan, qad yukhfi alwajhu alhasanu qalban qabihan, uso mzuri mara nyingi huficha moyo mbaya. Uso mzuri huenda ukaficha roho mbaya. Mtu ana makeup lakini moyo mchafu. Alwajhu alhasanu nisfu alhadhi, uso mzuri ni nusu ya bahati. Uso mzuri ni nusu ya bahati. Jitahidi kujiweka mtu mwenye furaha, mtabasamu. Wa khairu jalisin fi zamani kitabun, rafiki bora wa kukaa naye katika zama na maisha yetu sasa hivi ni kitabu tu. Wengi ni waongo, lakini kitabu hakikudanganyi bwana. Qad yata'atharu alhisanu wa lahu arba'u arjulin, huenda akatereza farasi na ana miguu minne. Hii inatumika kwa mtu ambaye inaonekana ana ukamilifu wa vitu fulani ambavyo kwa kawaida hawezi kukosea, lakini pia anakosea pamoja na kwamba amekamilika. Rubba jismin saghirin dhamma nafsan adhimatan, huenda kamwili kadogo dogo lakini kamebeba nafsi kubwa. Usimdharau mtu kwa mwili wake na umbile lake alokuwa nalo. Huenda umbile lake ni dogo, lakini nafsi yake ni kubwa, inawaza mambo makubwa, ina uwezo wa kufanya mambo makubwa kuliko mwili mkubwa alafu kijinafsi kidogodogo. Qad yaqa'u al-asadu tahta rahmati al-fa'ri, simba huenda akaingia katika huruma ya panya. Mtu mkubwa akiingia kwenye matatizo huenda akahurumiwa na mtu mdogo ambaye nafasi yake ni ndogo. Yu'rafu almar'u bima yaqra'u min kutubin, mtu hufahamika kutokana na vile vitabu anavyovisoma. Kama unasoma vitabu vya falsafa, tutakujua wewe ni mtu wa falsafa falsafa. Ukisoma vitabu vya kipuuzi puuzi, akili yako pia itakuwa ni hivyo hivyo. Kadhalika yu'rafu almar'u birifaqihi, mtu hufahamika kutokana na rafiki zake, wale watu wanaofuatana nao. Kama unafuatana na mtu muovu, basi kuna athari za uovu utabaki nazo, na kinyume chake ni hivyo hivyo. Alkadhabu aswa'u min al-lissi, mtu mwongo ni mbaya zaidi kuliko mwizi. Yani bora mwizi akuibie kuliko mtu ambaye anakudanganya, kwa sababu yeye anafanya vitu zaidi ya mwizi, anafanya vitu vibaya zaidi ya mwizi. Alabdu yuqra'u bil'asa walhurru takfihi al-isharatu, mtumwa hupigwa kwa fimbo mpaka achapwe ndo aelewe, lakini mtu huru ishara inamtosha. Warabu anasema allabibu bil isharati yafahamu, mtu mwerevu mwenye akili timamu ukimwashiria tu anajua kwamba umekasirika. Tu'rafu shajaratu bithamariha, mti hufahamika kutokana na matunda yake. Yani hata wazazi kwenye familia watafahamika malezi yao na tabia zao kwa mtoto tu alivyo. Kama mtoto anafanya mambo ya ajabu ajabu, basi wazazi ni hivyo hivyo. Kadhalika akiwa ni mtoto anafanya mambo mazuri. Dumu'ul muhtali kadumu'i tamasihi, machozi yaliyodanganywa na kudhulumiwa kama vile machozi ya mamba. Kuna watu wanalia wamedhulumiwa kwa hasira walizokuwa nazo kama machozi ya mamba, sijui wakiweza kuwakamata watawafanyaje. Asadun alayya wa fil hurubi na'amatun, kwangu mimi ni simba, kwenye vita ni mbuni kwa kukimbia. Hii inatumika kwa mtu ambaye kwa baadhi ya watu wanajifanya ni shujaa, alafu yanapokuja matatizo yanayohitaji kuchanganua anakuwa anakimbia. Kullu sirrin tajawaza lithnaini shaa, siri yoyote iliyovuka watu wawili basi siri hiyo imeenea. Anasema siri ni ya watu wawili, na siri nyingine zinakuwa za mtu mmoja, ikitoka tu sio siri tena. Afdalu wisadati naumi rahatu dhamiri, mto bora wa kulalia ni nafsi kutulizana tu. Idha tamma al-aqlu naqasa al-kalamu, akili ikiwa ni timamu maneno huwa yanapungua. Kuna mahusiano makubwa kati ya akili na mdomo, yani mdomo ukiwa unaenda spidi sana ujue kuna mapungufu kwenye akili. Hilo liko wazi kabisa kwa wazungumzaji. Lakini khairul ghina alqanaatu au khairul ghaniyi alqanuu, tajiri bora, utajiri mzuri ni kukinai. Hakuna faida ya mali kama hujakinai. Atuyuru ala ashkaliha taqa, ndege wafananao ndio wanaoruka pamoja. Yani mtu kama haufanani naye hauwezi kuwa naye katika mambo yako. Man khadama rijala khudima, anayehudumia watu siku zote na yeye huhudumiwa. Yani kuwa katika huduma ya watu siku moja na yeye utakuja kuhudumiwa, wema unadumu. Man ataa ghadabahu adaa adabahu, mwenye kutii ghadhabu zake anapoteza adabu yake, kwa sababu ghadhabu humsukuma na kumpeleka yeye kufanya mambo yasiyofaa. Adabu almar'i khairun min dhahabihi, adabu ya mtu ni bora kuliko dhahabu yake. Mtume anasema innakum lan tasau nnasa biamwalikum, nyinyi hamtoweza kuwafaa watu kwa mali zenu, lakini wafaini watu kwa tabia zenu. Adabu ni bora kuliko dhahabu anayomiliki mtu. Ni'mal muaddibi dahru, mwadabishaji bora ni zama. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Yani kama mtu mafunzo ya kawaida hayatomfaa, basi time itamfundisha nini cha kufanya. Ni'mal muaddibi ad-dahru, bora ya kuadabisha, mwadabishaji bora ni zama. Alhikmatu asharatu ajza'in, hikma na busara imegawanyika sehemu 10. Tis'atun minha, tisa miongoni mwa hizo 10, as-samtu ni kunyamaza, wa ashiruha qillatul kalami, na ya 10 ni kuongea kidogo. As-sihhatu tajun ala ru'usi al-asihha la yarahu illa al-marda, afya ni taji katika vichwa vya watu wenye afya, hawalioni taji hilo isipokuwa wagonjwa. Wahdatul mar'i khairun min jalisi sui, mtu kukaa pweke ni bora zaidi kuliko kukaa na rafiki mbaya. Kukaa pweke ni bora kuliko kukaa na mtu mbaya. Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin, mwenye kutafuta rafiki asiyekuwa na kasoro atabaki bila rafiki. Lazima tuvumiliane kwa sababu hakuna mkamilifu. Ukitaka rafiki asiyekuwa na kasoro utampata peponi. Asharru qaliluhu kathirun, shari yoyote hata kama ni kidogo ni nyingi. Shari ndogo ni nyingi pia. Hakuna shari ndogo, nimemfanyia kidogo tu. Shari ndogo ndiyo nyingi, hivyo hivyo, hakuna tofauti kati ya nyingi na kidogo. Ma ashbaha al-laila bilbariha, mfanano ulioje wa jana na leo. Yani hii hutumika katika matukio yanayofanana, yani tukio hili la leo ni kama lile la kipindi kile, mfanano katika matukio. Ma ashbaha al-laila bilbariha. Albarakatu fil bukuri, baraka hupatikana katika kurauka, kudamka asubuhi, kuamka mapema ndiyo kuna baraka. Albarakatu fil bukuri, baraka ipo kwenye kurauka. Alqirdu fi aini ummihi ghazalun, nyani, ngedere, tumbili katika mtazamo wa mama yake anamwona kama vile swala, anamwona kama vile ni kipaa. Hii inatuonyesha kwamba mtoto hata aweje kwa mama yake anaonekana ni mzuri mno. Atikraru yuallimu alhimara, kurejea rejea humfunza punda. Kurejea rejea kunamfunza punda. Hii inamaanisha kukariri kariri majambo ndiko kufahamika kwake. Ukitaka jambo lifahamike mno, basi likariri kariri kila mara kila mara. Hablul kadhibi qasirun, kamba ya uongo bwana ni fupi. Mtu mwache adanganye, lakini atafika mwishoni tu, maana mbio za sakafuni huishia ukingoni. Vile vile kamba ya urongo ni fupi, sio ndefu. Mtu mwongo hafiki mbali, atafika mwisho tu. Asukutu alamatu ridha, kunyamaza ni ishara ya kuridhia. Sio kila wakati, lakini na baadhi ya nyakati mtu akinyamaza maana yake amekasirika. Asukutu alamatu ridha, kunyamaza ni alama ya kuridhia, na hii inatumika hasa kwa mwanamke anapoenda kuchumbiwa. Idha kunta fi qaumin fahlub fi inaihim, ukiwa bwana kwa watu basi kamua kwenye chombo chao. Namaanisha ukienda kwa watu wana tamaduni zao, basi jaribu kuendana nao, usilete mifumo yako. Nendana nao katika mifumo ambayo wewe umeikuta wakiyafanya. Kamua katika chombo chao, usije na chombo chako wewe. Ma ba'da dhiqi illa alfaraj, Baada ya dhiki ni faraja, hakuna baada ya dhiki isipokuwa ni faraja. Fa inna ma'al usri yusra, baada ya dhiki ni faraja. Kila dhiki inavyozidi kuwa kubwa ndiyo faraja iko karibu. Dirhamu wiqayatin khairun min qintari ilajin, senti moja ya kujikinga ni bora zaidi kuliko mabilioni ya kujitibia. Senti moja ya kinga ni bora kuliko mabilioni ya kujitibia. Al-aqrabuna aula bil ma'rufi, watu wa karibu ndio wanaostahiki zaidi kufanyiwa wema. Kama una wema au una sadaka, una mali unataka kuitoa, basi anza na watu wa karibu kabla ya kwenda watu wa mbali. La tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu, usikataze tabia alafu nawe unaifanya ile ile. Ukikataza jambo fulani, basi koma nalo wewe kwanza, sio wewe wakataza alafu baadaye na wewe walifanya lile lile. La tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu. Man sara ala darbi wasal, mwenye kufata njia atafika. Ukitaka kufika katika jambo fulani, basi pita njia za lile jambo, usipite kona kona. Alilmu fi sighari kanaqshi ala alhajari, elimu wakati wa udogo kama vile kuandika katika jiwe. Maanake nini? Aliyesoma wakati wa utotoni hasahau alivyovisoma, kwa sababu memory inakuwa iko safi. Utlubu alilma min almahdi ila allahdi, tafuta elimu kuanzia kuzaliwa mpaka kufa kwako. Maisha yako yote yafanye katika elimu, elimu ya mazingira, elimu ya dini, elimu ya biashara. Almuhimu maisha yako yote mwanadamu uwe ni mtu ambaye unajifunza tu, unajifunza kutokana na matatizo unayokuwa nayo, kutokana na neema unazokuwa nazo, jifunze tu. Alilmu bila amalin kashajari bila thamarin, elimu bila matendo ni kama miti bila matunda. Yani hakuna faida ya mti kama hauna matunda. Bora mti huenda ukapatiwa faida kutokana na kivuli, kuni, mbao, lakini elimu bila matendo si kitu kabisa. Alwaqtu kasaifi, muda bwana kama vile upanga. In lam taqta'uhu, kama usipoukata wewe huo muda ukaumaliza, qata'ak, wenyewe utakukata wewe na utakumaliza, alafu mwisho wa siku ndio upata hasara. Maneno yananukuliwa kutoka Imam Shafi rahimahullah. Man jadda wajada, atakayejitahidi katika jambo atapata. Man jadda wajada, atakayejitahidi atapata. Kwa kama atakufanikiwa, jitahidi. Wassalam.